فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, urithi wa mama ikiwa sitaki kuchukua urithi huo, inafaa kwa mimi kuwaachia ndugu zangu warithi kwa ridhaa yangu mwenyewe? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Yaqulu lulamau inna qabula lirthi jabriyun, ay yajibu ala alwarithi qabulu nasibi irthihi wa in lam yastalimhu walakinahu yajibu alayhi alqabulu, ba'da dhalika lahu an yatasarrafa fima qabilahu kama yasha. Jawabu ni kwamba maulama wanasema ya kwamba mirathi ni jambo la lazima, yani kukubali urithi ni jambo la lazima, kwa maana mrithi anatakiwa akubali kurithi lile fungu lake. Si lazima kwamba awe amechukua na kuhamisha ule urithi wenyewe. Wajibu ni kwamba akubali kuwa amepokea fungu lake katika mirathi. Baada ya kukubali kuwa amepokea fungu lake katika mirathi, ndipo anaweza sasa baada ya hapo kufanya vile ambavyo atakavyo katika ule urithi ambao amekubali katika fungu lake. Kwa hivyo hakuna kizuizi kwa mtoto kusema kwamba mimi sihitaji urithi au mirathi, lakini juu ya hayo kwamba anasema nimekubali fungu langu, nimekubali fungu langu, lakini fungu langu hilo ni baada ya kulikubali mimi nalifanya ni zawadi au sadaka kwa ndugu yangu fulani au ndugu zangu fulani na fulani. Kwa maana baada ya hapo anakuwa na uhuru wa kuainisha sasa kwamba yeye ametoa kile ambacho amekikubali. Kwani lazima akubali japokuwa hajachukua, lakini hapo ndipo atakuwa na haki ya kusema sasa nimetoa kile ambacho nimekikubali, kwa kuwa kimekuwa ni chake, kwa kule kukubali kimekuwa ni chake mwenyewe. Baada ya hapo anakwenda katika kutasarrafu au kufanya lile ambalo aliona kwake yeye ni maslaha, midhali halikukhalifu amri sheria dini. Wallahu ta'ala alam.